Ukisoma neno la Mungu au maandiko matakatifu na lisiguse hisia zako, ile neno utakuwa umeiweka kwenye kichwa chako, kwenye ubongo wako, na litakusaidia. Lakini neno lifikia hatua ya kugusa hisia zako ikakufanya wewe umove hizo kwa machozi ya furaha, kwa kuona ule uzuri na ukuu wa Mungu ndani hilo neno, ile neno litakuwa limeshagusa moyo wako na litakumove wewe kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na ndio maana nasema kila wakati, kama ukifanyikiwa kupata uzito wa kila neno katika maandiko matakatifu na ukatafakari na ule uzito ukagusa moyo wako, utaishia tu kulia na kuomba na kuomba Mungu kwa sababu ya ule uzuri uliobebwa katika neno moja, mawili, matatu kwenye maandiko matakatifu. Lakini hiyo kama nilivyosema, inategemea ni jinsi gani unaelewa uzito na ukubwa wa utukufu uliobebwa katika kila neno, ambao kwa kuelewa huku utagusa moyo wako na kutasababisha movu ya roho yako, na utashangaa badala ya kusoma chapter pla pla kumaliza, utakaa pale kwa muda ukitafakari na kuendelea kutafakari na kuendelea kutafakari huku ukitoa machozi ya furaha. Ile neno limekumove. Lakini ukisoma chapter ukamaliza, ukaenda ya pili, ukaenda, utakuwa unasoma kama kitabu tu, umeweka kumbukumbu zako kwenye brain. Biblia inatuambia tutafakari neno la Mungu, kwa sababu mafanikio yapo katika kutafakari neno la Mungu, katika ukuu na uzito wa utukufu uliobebwa